Sio mke wangu? Ah, asubuhi bwana mke wangu umekucha tena. Maana mguu kutoka mtume kauombea. Sasa niombee dua niende Dar es Salaam.
Sawa, ila unavyoenda huko usisahau kwa sababu mazingira ulioacha mwenyewe unaelewa.
Najua kila kitu mke wangu. Ah, bye baby eh. Ah, matoto.
Bye.
Bye baby.
Leo umechelewa kuosha vyombo shoga yangu.
Nyumba wachia wewe.
Wow, mima we.
Yaani saa hizi mshakula msha vyombo.
Karibu.
Karibia niambie.
Mzungu.
Zungu. Oye oye. Oye.
Ngae mama we.
Niambie.
Fresh, karibu. Njoo kae hapa udugu wangu. Mimi nikae hapa.
Wewe umechoka. Zungu. Zungu. Ah, niambie.
Shwari.
Uko poa lakini?
Tunamshukuru Mungu siku za.
Zabiru vipi?
Poa, niambie. Karibu. Za kwenu.
Shoga yangu niambie. Ah, shoga yangu azidi kupauka.
Nimeanza mimi.
Hata sio kama nimeanza mwenzangu, unapauka umekonda. Maisha gani uliojichagulia?
Haya ndio maisha ambayo nimeyachagua.
Hakuna mtu ambaye anachagua maisha magumu. Maisha gani unajitakia haya? Amka msichana. Kijola hiki kimoja shoga yangu. Kijola kinakupaukia, kauka nikuvae, chanika nikushone, potea nikutafute. Maisha gani haya?
Unajua starehe zina mwisho.
Starehe zina mwisho. Kwanza mara mwisho kufanya starehe lini? Aidha pungu unafugwa tu hapa ndani. Jana umebaya baya, tumbo tumbo, eh? Jana ume nakwambia linatembea na kifo. Mwanaume akiwa bodaboda anatembea na kifo, utakukaeda. Eh. Mwanaume perfume haijui pale alipo. Toka nimjue shemeji yangu t-shirt yake moja nyeupe ile, si unamfuliaga saa ngapi? Maisha gani unajichagulia wewe haya?
Afu usimwongelee vibaya basi.
Nisimseme sana nini bana. Ah. Msimseme sana kitu gani? Wewe mumeo mara mwisho kubadilisha nguo lini? Umemwona mumeo kaulamba sio kapendeza ameenda ukweni lini? Yeye mwenyewe hajielewi, utajielewa wewe. Anakuvalisha kijola kimoja sio kachukua kwa mamake mzazi kakuletea. Maisha yako hata siyapendi. Sijui hata kama hata sio mambo mengine, sijui hata kama humo ndani mna losheni hata ya buku. Maana mumeo ule sio weusi ule uchafu. Mara mwisho kuoga lini? Kuta uko barabarani ananuka. Kuna siku hapa ndo nimekuja shemeji akurudisha ile harufu yake kama ng'onda. Badilishi nguo yule. Basi wanamfuliaga hata boxer ndani. Mfue wapi bwana? Mimi nenda zangu asija akarudi bula akanichafulia lia hewa hapa. Jana ume jeusi do. Linwege hata losheni ya buku basi. Kilisigua ile natoa taka pale ilipo mimi simpendi.
Kwa hiyo naiachaje?
Ah. Kwa mimi niko naenda zangu saluni we nawe. Mwambie mumeo afanye atafute hela ang'ae atakate. Shika.
Asante, ila unanichamba.
Ah, kwa hili bwana, sisi nipokee simu, kuna mtu ananipigia simu, kuna hela nafuata, wewe hapo hapo.
Shoga umepata.
Kwa kweli ananisaidia, lakini ananipa changamoto hatari.
Habari yako mrembo? Samahani. Naitwa Hakim. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Siwa.
Siwa. Ah, nashukuru kukufahamu. Ni mwenyeji sana maeneo haya eh?
Bila shaka hata wewe ni mwenyeji.
Hapana, mimi sio sana. Samahani. Sasa Siwa, unaweza kunisaidia namba zako za simu?
Kwa bahati mbaya sina simu.
Kwa nini?
Mwanzo wa ugomvi. Kwa heri kaka.
Anaondoka. Ina maana wewe rafiki yangu ulimbo wako umeshindwa kumnasa mrembo kama yule?
Ah, unajua nini? Kila kitu bahati. Lakini sio kama nimeshindwa. Hajanipa muda tu wa kunisikiliza.
Muda gani babu unapopata ndo hapo hapo unautumia? Unajua nikwambie kitu? Mimi yule dem namjua vizuri tu. Mimi yule rafiki yangu tena rafiki yangu sana. Kwanza isitoshe jana tu asubuhi nilikuwa kwao.
Sema nimemuelewa sana yule mtoto rafiki yangu.
Wewe ndugu yangu wewe. Yaani wewe umenichosha kishenzi. Ina maana wewe ile kete yako umeshindwa kulenga kuingiza kwenye pool table kwa demu yule pale. Yaani unafeli.
Nimekuambia kila kitu bahati.
Bahati gani bwana wewe mwanaume unatakiwa uchangamke. Kipeleka ipo.
Kwa kuwa umesema unamfahamu, nadhani pia muda bado upo.
Mimi
Mimi nakuachia wewe ili.
ndo kukamilishia kila kitu. Wewe usijali.
Vipi lakini kutoka?
Amezingua.
Amezingua.
Amezingua vibaya mno. Chana naye kwa vipi twende zetu. Mimi ndo kufanyia mpango ile demu uona mpata.
Kuna mtoto unajua. Unajua siamini kama nimeona ule mtoto pale.
Baya chana naye mimi ndo kufanyia mpango twende bwana. Kaa hapo tu.
Ila kweli.
Siwa. Siwa.
Vipi tena, mbona hai hai?
Safi vipi? Shida ipo humu?
Kwani vipi?
Bwana ipo humu, niambie yupo.
Huyu ametoka kuoga muda si mrefu, na atakuwepo.
Ah, hebu mlete.
Subiri kwanza, kuna nini?
Bwana wewe mlete kwanza zungu, kwani mimi nitamfanya nini wewe bwana naye Siwa? Ada uniamini rafiki yako. Zabilu. Njoo kwanza. Subiri shoga yangu wewe, kuna mambo mazuri subiri. Vipi?
Poa, karibu.
Mshike kwanza, mshike zungu mara moja.
Kuna nini kwani?
Wewe mshike zungu mara moja, anakuja sasa hivi, subiri. Mshike zungu anakuja. Sindika mlango.
Subiri kwanza, hebu nieleze. Kuna shida gani?
Bwana sindika Siwa, kwani mimi nitaenda kukuua, mimi naenda kukunyonga. Sindika mlango tu, twende mara moja.
Unaenda wapi?
Tunaenda nyumbani kwangu mara moja. Twende, kuna kitu naenda kunisaidia, tuende. Kwa sababu unajua tena mimi sina ndugu.
Mima, kuna nini?
Sasa hivi anarudi, mimi sinajua sina ndugu, ndugu yangu ndio kuna kitu anaenda kunisaidia.
Subiri kwanza, yani mimi wewe si useme shida hii.
Anarudi sasa hivi.
Nakuja, umesikia?
Msubiri nyamshapo anakuja.
Jamani, mimi mwanangu yule namwacha, basi tumchukue.
Bana. Sasa tumchukue mtoto tunaenda naye wapi? Kuna kazi nzito sasa, kile kitanda kilivyokuwa kizito vile. Ah, karibu. Karibu nyumbani.
Umetisha.
Vibaya mno. Sio? Karibu bwana. Huyu anaitwa Bwana Hakimu, rafiki yangu. Hakimu, Bi Siwa,
Namuelewa vibaya mno.
mrembo wangu.
Namuelewa.
Mima, kunitoa nyumbani kote kule mkuku mkuku. Unaniletea huu ujinga huu. Ndio umenitia hivi? Hivi una akili kweli wewe?
Siwa, mimi sina akili. Kwa nini unanitusi hivi? Hii akili yangu mimi unayoiona ni mbovu, ndio inakuweka wewe mjini. Sawa? Kosa langu nini mimi hapa?
Mima, mimi sijakataa. Najua kwamba wewe ni msaada wangu mkubwa sana, ila ustahili kunifanyia kama hivi. Unajua mimi nina mtoto, alafu nimemwacha kule mtoto analia. Nimekuja huku unajua kuna jambo la maana, kumbe unanitia hivi jamani. Kweli?
Mimi nimekuleta kwa rafiki yangu huyu hapa. Eh? Au unalizika na yale maisha unayoishi pale? Unalizika na kuuliza maisha ya kuvaa vijora vimechoka, mtoto baada ya pampers mnamvalisha yale mama nailoni, mwanaume kakaa pale anafuga kitambi anakufuja, wewe unalizika? Ongea na hakimu atakupa pesa nyingi tu.
Maisha magumu. Maisha magumu rafiki yangu. Huyu atakupa pesa nzuri tu. Utaenda kutumia na mtoto wako, mumeo mwenyewe atakula pesa hiyo hiyo. Nenda bwana.
Unanikosea, unanikosea sana.
Siwa. Naomba tuzungumze kidogo.
Mtoto alikuja. Au sio? Nenda bwana. Mara moja tu anakusubiri basi.
Oh, Siwa. Baridi hamna noma.
Fasta, unajua tumeacha mtoto pale kwa mtu.
Usikonde dakika 0 tu.
Nenda bwana. Sio vizuri kitu gani? Sasa uko unatakaje?
Oh, Siwa.
Kwani nimekuleta kunyongwa hapo? Wewe si starehe ka starehe nyingine.
Karibu basi ndani hapo. Karibu bwana, acha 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 acha.
Oh. Mwa. Basi. Basi mama. Basi basi mama, basi eh. Oh. Basi basi. Oh. Afadhali ulivyorudi. Vipi shemeji? Kwema.
Mtoto ngapi mamake?
Ametoka muda muda kidogo tu mpaka sasa hivi hajarudi.
Mamake ameenda?
Alikuja rafiki yake mimi tunamfahamu yule.
Sasa rafiki yenu usiende mwanangu amekulia.
Sijui.
Naomba nipeleke basi. Yaani wanawake wengine bwana. Unahangaika, unapishana magari barabarani huko na bodaboda yetu. Unarudi nyumbani mwanamke yupo mtoto analia. Si maisha gani rafiki yangu haya? Ah.
Sema unajua sana.
Siwa, hivi ni wewe mke wangu unafananisha? Unamwacha mwanangu analia na jirani. Unafuata nini Siwa?
Oa, sikilize brother.
Sina maongezi na wewe. Huyu mimi ni mke wangu na nimezaa naye.
Nisikilize basi, unapokuja katika miji ya watu inabidi uwe mpole. Sawa? Sio unakuja hivyo na unalopoka lopoka. Hizi zote si njia za. Sikia, hii ndio dawa kama hapa. Si unajua? Wana kija mtaani mitaa ya watu inabidi wawe wapole, sio na ongea ongea tu. Cha kukifanya chukueni mzoga wenu na kule mpotee hapa. Sikia.
Mungu. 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 Saidie. Saidie. Sijataka jamani, mimi kaniposa mimi. Mimi kaniposa mimi jamani. Mimi kaniposa mimi. Mungu nisamehe mimi. Mungu nisamehe sio kosa langu mimi jamani.